Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu kupitia Infotainment, sehemu moja tu ambapo tunakupa zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, story kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na yeye kwa wiki zima ili kupitia mitandao ya kijamii, especially kupitia Instagram, lakini pia ukienda kupitia YouTube utakutana na stories za Diamond Platnumz. Lakini kama ukibaki kidogo hivi kwa upande wa Twitter nako pia utakutana na story za msanii Diamond Platnumz. Sasa kubwa ambalo linamhusu Diamond Platnumz kwa muda huu kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yale madai ya kukopi idea kutoka katika nyimbo za wasanii wa Nigeria mpaka kupelekea kuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Mabloga mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kutoka kule nchini Nigeria ni kama vile wamesanukia kuhusiana na ile kitu na kuamua kumtolea uvivu msanii Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kila mtu amezungumza lake kuhusiana na jambo hili hapa, lakini wengi wakionekana kama kumkandia msanii Diamond Platnumz, huku tunaona baadhi ya wasanii ambao wanafanya game kupitia mziki wa Bongo Flava, nao tumeona kwa namna moja ama nyingine wakitoka kupitia kurasa zao za mitandao wakilaani kuhusiana na jambo hili hapa. Sasa sikia kuhusiana na haya maoni ya mdau mmoja kupitia mitandao ya kijamii. Jamaa anakwenda kwa jina la Mido Simba. Sasa yeye jamaa amekuja na ujumbe ambao upo tofauti hivi, lakini umekaa kijanja, so tukaona sio kesi kupitia BinaTv tukusogezee ili ufahamu ni kitu gani ambacho jamaa amekiandika. Mido Simba ameanza kuandika, wasanii wa Nigeria wote wanafanikiwa ni wajanja wajanja, huwezi kuwaweza kama wewe sio mjanja mjanja. Zaidi utabaki kuwaimba wana Afrika Mashariki au mwisho wa siku mziki ukushinde kabisa. Binafsi nitamsapoti msanii yeyote yule atakayeonyesha nia ya kupambana na wapopo, iwe kwa silaha yoyote ile, na tusiwachagulie silaha wasanii wetu. Wameanza kumwandika Diamond baada ya kuwastua kidogo, amekaa namba moja nchini kwao kwenye mtandao wa YouTube. Sio jambo dogo. Ushauri wangu ni akaze hiyo spana hapa hapo hapo dawa ingie vizuri. Hawawezi kuwa na muda wa msanii ambaye hawasumbui kabisa. Ningependelea kuona one day Diamond Platnumz, Harmonize, TZ, Rayvanny, Marioo, Juma Jux, Mbosso, lakini pia Official Zuchu, bila kumsahau Alikiba na wasanii wengine kutoka Tanzania wakiwa juu ya wapopo, ila haiwezekani kama wataendelea kupondana na kutaka kurushiana maneno, badala yake wawekeze nguvu katika kazi. Sasa jamani, kama vile anapigilia msumali na kuona kwamba kwa ile ambalo liliwaamsha Nigeria ni kama vile wameshangazwa kutokana na kasi ya msanii Diamond Platnumz. Na kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia kuhusiana na mitandao ya kijamii, utaona kuhusiana na maajabu ya muziki wa Diamond Platnumz ambao umemshirikisha Chike, ambao umefanikiwa kuingia on trending na kushika namba moja kwa kule nchini Nigeria. Sasa ili kwa Mido Simba unaona kama ni jambo ambalo limewashtusha watu wengi kutoka kule nchini Nigeria. Inawezekana vipi msanii kutoka nchini Tanzania aende kuwa namba moja on trending kupitia mziki kwa kule nchini Nigeria kwa upande wa YouTube? Sasa sikia kwa haya ambayo Mido Simba ameendelea kuyazungumza. Kuna legend ikasema hatuwezi kwenda international na sound za watu. Naomba kuuliza swali, kuna wasanii wengi sana wanaimba bure, wanaimba pure Bongo Flava na hawafanyi sampling wala plagiarism, mbona hawajaenda international? Ndugu zangu, kupambana na watu ambao wapo mbele inahitaji ujanja ujanja, maana wao wenyewe ni wajanja wajanja, wanatoboa kimataifa kwa sound za watu hizo hizo. Wengine wanafanya sampling, wengine plagiarism, mwisho wa siku wanaofiwa na dunia nzima. Tatizo ujuaji umezidi, kila mtu anajiona ni music industry expert. Kama nyie ndio mnajua strategy za kutoboa kimataifa, basi nadhani muziki usingewashinda na sasa kubaki kama watoa maoni. Binafsi nitamsapoti msanii yoyote yule anayeonyesha nia ya kupambana na wapopo na tusiwachagulie silaha wasanii wetu. Wote tunaona kina Burna Boy anachokifanya, lakini mwisho wa siku akaiteka dunia kwa sampling hizo hizo. Wapopo ni wajanja wajanja sana. Msanii atakayewaweza lazima awe mjanja mjanja. Mimi binafsi natamani kuona siku moja tunawazidi wa Nigeria kwenye music industry, ila kuna wasanii wetu ambao Wapo muda mrefu ila hawajawahi hata kuonyesha dalili za kwenda kimataifa. Ni kama amejikatia tamaa hivi tayari, na inapotokea mmoja au wawili wakaonyesha dalili za kukimbizana na Wapopo, basi wale waliokata tamaa ndo wanakuwa wa kwanza kutoa maoni pamoja na kuponda. Inakatisha tamaa sana. Sio rahisi msanii kutoka Tanzania kukaa namba moja YouTube ya Nigeria. Wapopo wameingia na hofu tayari kuhusiana na jambo hili hapa. Ebana, kama vile jamaa anasanua watu kuhusiana na hili jambo ambalo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ujumbe wa Mido Simba? Drop ya comment zenu garabaki kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umetuandikia. Minute Jackson Jambele Bizimani.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.